Imani yako ni kubwa. Huruma iligoma, ibada ilikomaa na imani ikamtoa. Sasa sikiliza, kwa nini usitutishie sana imani yako? Kwa nini umeona mwanamke alivyoteseka? Kwa nini usitutishie sana imani yako? Kwa nini usitutishie? Kwanza imani sio yako. Imani, na kuna sifa nimeandika chache. Imani inaweza ikapungua, unajua. Luka 17:5, usitutishie. Mimi nina imani ya kungoa milima. Wapi wewe? Wapi wewe? Imani inaweza isiwepo. Marko 4:40 anamwambia hamna imani bado, hamna imani bado. Imani inaweza kupungua, inaweza isiwepo. Mara ngapi umetaka kuacha wokovu? Mara ngapi umelia wewe? Mungu uko wapi? Uko wapi Bwana? Mara ngapi wewe umekufuru Yesu? Mara ngapi umekufuru Yesu? Baba, kama upo nithibitishie. Alafu nakuthibitishia Yesu si Mungu. Haleluya. Mara ngapi imani inachoka kabisa? Mara ngapi ulitamani urudie dini yako? Imani inaweza ikasiwepo. Kwa hiyo usitutishie. Tunaenda sawa sawa. Alafu kwa taarifa yako sasa, hii nimeipenda kweli aliponipa Roho Mtakatifu leo jioni. Sijawahi kuhubiri kokote tangu nizaliwe hii. Marko 5:17. Unaweza hivi Mungu akakuponya, yani anamponya Yoshua. Yoshua hapa hayupo kwa imani ya mama yake. Yaani Joshua anapona kwa sababu ya imani ya mama yake. Sio maombi ya mchungaji. Imani ya mama yake. Huyu mwanangu Yesu, hakuna cha kuchemka, hakuna cha homa. Huyu mwanangu Yesu unamponya. Kitabu cha Marko nimekutajia. Yesu anaweza akakuponya bila imani yako. Ndio maana usitishie na imani. Kitabu cha Marko nimekutajia 5:17 mpaka 20. Kwa habari ya wale jamaa walitoboa dari, mnakumbuka? Walitoboa dari wakashusha yule mwanamume. Yesu anasema alipoiona imani yao, sio ya jamaa. Jamaa akamwambia mimi nimekuponya kwa imani ya jamaa, ila nina kesi na wewe. Akamgeukia akamwambia kesi yako, inuka, umesamehewa dhambi. Wewe ni madhambi unayofanya ugue wewe, tubu dhambi zako, ila mimi nimekuponya kwa imani ya hawa. Yesu anaweza kukuponya bila imani yako. Umenielewa sasa? Umenielewa ninapokwenda? Umenielewa ninapokwenda? Sasa ndio hapa nataka ni connect utoaji na maisha ya miujiza. Sasa hapa nakuja. Weka vizuri, nataka niongee utoaji. Wakati naongea utoaji, naomba weka angalizo au weka zingatia au weka muhimu. Nataka niongee sasa hapa. Nataka niongee vizuri kwenye kiini cha somo. Kwa nini naongea? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13. Nipeleke hapo haraka haraka, nionyeshe fumbo la imani gumu sana. Usitutishie imani, usitutishie nini, vyote vinaweza vikagoma vikaisha. Yaani imani kuna wakati, sikiliza, basi inadumu nini? Basi inadumu imani, tumaini, upendo. Ndio walichukua hapa wale jamaa, unakumbuka? Haya matatu, katika haya lililo kuu upendo. Maana yake lililo kuu, akitaja upendo anatoa kutoa, kwa maana jinsi Mungu alipenda akatoa. Ukiona neno penda kuna kutoa nyuma yake, ukiona toa kuna upendo nyuma yake. Ya mambo lazima usiyachanganye. Anawaambia sikiliza, ndio maana hapa kuna wakati imani iligoma, kuna wakati imani inagoma, kuna wakati huruma Yesu anakunyamazia. Tunaenda sawa sawa. Kuna wakati hafanyi kwa utukufu wake, ila kuna kitu ambacho hakiwezekaniki. Ndio maana naongea utoaji na maisha ya miujiza kwenye mabano, kwenye mabano. Okay, acha niongee sasa vizuri. Naomba hapa uandike maandiko yafuatayo sasa. Uandike maandiko, alafu nasikia kusoma andiko moja tu hapa. Kitabu cha Yohana sura ya 11 au mawili, acha tusome mawili. Kitabu cha Yohana sura ya 11. Kitabu cha Yohana sura ya 11, naomba nipeleke hapo mstari wake wa kwanza mpaka wa 4, wala tusitake pressure. Watu wengi wanafikiri eti kufufuka kwa Lazaro ule haukuwa muujiza. Muujiza huu ni huu hapa. Nimekuambia kama unaongea sasa hapa ndio nagusa utoaji, utoaji kama funguo mama ya miujiza, utoaji. Sasa mchungaji, sikuwahi kutoa, ilikuwa ni huyo umepewa, lakini hiki sasa utoaji. Kwa nini utoaji unabeba na miujiza? Nitakuelewesha vizuri, nipeleke kwenye andiko. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi. Tunaenda vizuri hapa, unafundishwa hapa, itanisaidia nitiririke na wewe vizuri, usiniache hapa na kuomba. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Twende kidogo, sawa? Twende. Sawa. Ndiye Mariamu. Unaelewa vizuri Biblia? Unaona anakuonesha uhusiano. Unaona uhusiano. Shida sio Lazaro hapa, kuna wanawake wawili. Shida sio Lazaro hapa, inatajwa siri ya kufufuka kwa Lazaro. Muujiza uko hapa. Unaona hii? Anasema ndio Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta kwa nywele zake, akamfuta Unajua ile marhamu, unajua ile Mariamu, ile marhamu, kile kibweta cha marhamu, wanatheolojia wanasema ilikuwa ni mshahara wa kumlipa mfanyakazi kuanzia Januari mpaka Disemba 31 kabla ya mwaka mpya. Mwanamke ametoa. Unanielewa vizuri? Angalia hapo, turudi hapo. Mariamu yule aliyempaka Bwana, ehe. Twende mstari unaofuata. Basi wale maumbu, angalia kitu anafanya. Angalia wa struggle. Na hapa ndio kwenye fumbo ambapo kanisa nataka lielewe nguvu ya utoaji kwenye maisha ya miujiza na hata kwenda mbinguni, na kuonesha hapa. Tupeleke hapo. Wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana umpendaye hawezi. Wamemaliza. Hivi unaelewa hiyo ni dharau? Unajua hicho alichofanya? Email nzima ina sentence moja. Umpendaye hawezi. Amina. Naomba niongee vizuri. Yaani ujumbe, message nzima. Message moja sio shilingi 50, Tigo sio shilingi 10, wanajua wenyewe. Message ya shilingi 50 ina mstari mmoja, inaenda kwa Yesu. Umpendaye hawezi. Ungekuwa mimi, ningekuwa Yesu, kama ningekuwa mimi na akili zangu hivi. Nachana naambia hawana adabu. Kwa hiyo nifanyaje yani? Lakini ile sentence umpendaye hawezi ilikuwa ina maana kubwa. Nisaidia kuandika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38. Ni huyu naomba nisome 38 mpaka 42. Hiyo ilikuwa huyu hawezi, kwenye mabano anawaambia maneno haya. Naomba nikuoneshe hapa kidogo, tusome kidogo kama umeandika. Anasema hivi, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja cha mwanamke jina lake anaitwa Martha. Unaenda sawa sawa eh? Endelea. Mariamu akakaa kwenye miguu, Martha anaandika msosi. Hivi unanielewa eh? Na kuonesha hawa dada wanapata wapi confidence. Huyu mwanamke mpaka analia, baba, mtoto wangu hawezi, baba, baba. Anaambia wewe. Baba, Bwana wewe, nimetuma kwa Israeli, usinitanie. Sawa baba, baba, sawa baba. Baba, wewe bwana wewe mbwa. Ponyaji chakula cha watoto, wewe si mbwa. Sawa baba, mpaka anasujudu. Umeona wana struggle hawa. Umpendaye hawezi. Amen. Wanamwambia hivi kwenye mabano, kumbuka sadaka zetu. Ulikuwa ukipita na konvoi yako yote, mimi na Martha tunakupikia chakula hapa, umejelewa umesahau? Ngoja dada yangu ile kibweta chake chote cha mahela yote yale alikipasua kakupaka wewe. Umesahau, umesahau, umesahau. Umpendaye hawezi. Utajaza. Wanakutafsiria Biblia uelewe. Jeuri wanatoa wapi? Wanawaambia hivi, mahusiano yetu yana nguvu kuliko huduma unayofanya huko mzee. Rafiki yako hawezi. Usisahau mahusiano yetu. Nani anakulishaga? Au unawapa mikate wanakutukana, hawana adabu. Umpendaye hawezi. Nakuta kuna mwanamke analia, hey, baba uli hai. Baba, baba mimi nakwambiaje nalala. Unalala hamna cha muujiza. Yesu anachungulia. Ana nini? Ana nini? Kwa hatumjui. Fungu lake la 10, mwizi mjanja mjanja. Sadaka anatoa 300 mara buku, buku 200 buku. Christmas za sadaka yake kuvunja rekodi ilikuwa buku jelo. Achana naye huyo muuni. Daudi Bokei alitoa shilingi ngapi? Alisema ana tumtetee, alitoa 7300. Mwache huyu. Umpendaye hawezi. Hivi unaona hiyo tamu hiyo? Angalia mwanamke anavyoteseka. Anaburuzika. Baba, baba, hata mbwa anakula chakula. Jamaa hawajaenda. Umpendaye hawezi. Inaitwa nguvu ya sadaka. Sadaka hapa inatuonesha mambo kama matano, sita, saba, niguse moja au mawili alafu tuendelee kwenye moyo wa somo. Sadaka, unasema sadaka na maisha ya miujiza moja. Sadaka imebeba mahusiano ya kina kati ya mtu na Mungu aliye hai. Sadaka imebeba mahusiano, a deep relationship between a giver and a receiver. Kabala shakatakaskaba. Sadaka imebeba mahusiano ya kina kati ya anayetoa na anayepokea. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Namba 2, sadaka inaweka, naita hivi, imebeba alama au kumbukumbu. Yani inaweza ukasema inabeba au inaweka alama kwenye moyo wa binadamu na kwa Mungu aliye hai. Ndio maana ilikuwa ngumu Yesu kusahau. Sadaka inaweka alama. Sadaka ni mzigo. Sadaka ni kazi. Hujawahi kuona mimi, wewe unajua, wewe wachungaji unajua sisi tunasuluhishaga kesi, unaangalia yule dada ulikuwaje ukazini na yule kaka watu, we dada, we kaka ulikuwaje ukazini? Anaambia bwana nilikula sana hela zake. Mimi sijui tu nikajihisi siwezi kukataa. Nini ni ngumu ngoma. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Inaweka alama. Inaweka alama. Inaweka kumbukumbu. Namba 3, sadaka imebeba sauti kama labashia katos. Sadaka imebeba sauti isiyonyamazishwa. Muulize Habili na Kaini. Ameua Kaini, anaambia hujaua, damu yake. Huyo anatoa sadaka inanililia. Mama kasha dalabasia. Sadaka ina kelele isiyonyamazishwa. Hanyamazishi mtu sadaka. Sadaka ina kelele. Ndio maana Yesu ilikuwa ni ngumu kunyamazisha ujumbe. Kelele zinapiga ndani yake. Zinamwambia unakumbuka, unakumbuka tunavyokupenda, unakumbuka ukija Bethania, unakumbuka ile maramu, unakumbuka sura ya 12 yenyewe walimwandalia karamu, unakumbuka tulikuwekea karamu. Hivi unajua karamu? Yesu hiyo Yohana 12 wanamwandikia karamu. Tumekuandikia karamu ni kama tunasema ni first, ni kama zaidi ya party. Sio mchungaji anakuja, tunakwenda soda gani? Koka. Wewe umemkaribisha mchungaji, wewe unajua maana ya karamu. Mchungaji unapenda koka nini nini? Koka Sprite. Una njaa na mateso hayo. Kutana na mweu kama mimi, naambia niko kwenye maombi. Mungu akubariki, nimepita kuomba tu. Mchungaji, unakunywa soda gani? Mimi nimefuata soda hapa. Weka karamu. Yesu, Maria anamwambia usisahau, sadaka inapiga kelele, inanena. Unaweza ukanyamaza hivi, sadaka inapiga kelele, ndio inamvuta mtu. Anaambia nimekuja kukutembelea. Ilikuwaje? Nimechoka kweli, natoka kazini, ila sielewi. Sio wewe, sadaka ilikuwa nakwambia, unaona tunavyopendana, unaona anavyokujali. Twende, hata kama umechoka, pita kidogo, pita kwa mama yako umsalimie. Ina nguvu, inapiga kelele, hainyamazishwi. Anayekupa sadaka, hata ukiona pata kuna simu mbili, acha nikuoneshe sadaka imebeba nini. Namba 3, tuko namba ngapi? Mnataka kuwahi kutoka, ndio shida sasa, acha nimalize. Na nimesema hii namba ngapi nimekupa? Sadaka inabeba usikivu. Kiingereza inasema it attract, it catch the attentions of the heavens. Inabeba usikivu. Acha nikupe mfano huu afu nihame hapa niingie kwenye moyo wa somo langu. Sikiliza. Una simu mbili. Simu zako ziko hapa, hii ya Voda, hii ya nini sijui ya Tigo. Tunaenda sawa sawa. Nikupe huu mfano unapoingia kwenye moyo wa somo hili sasa. Ehe, hii ina line ya Tigo, hii ina line ya Voda. Alafu huyu anayepiga hata kama ni mama yako mzazi, sijui shangazi yako, lakini huyu au rafiki yako. Hii hapa inapiga. Sikufundishi kwamba tunabagua. Hii inapiga, juzi tu ametoka kukutumia 50,000 au kakupa kitimoto, ambia unaionaje ile kitimoto? Ehe, alafu unaona simu yake inaita. Na rafiki yako wa zamani mmesoma wote, mmekuwa wote tangu darasa la chekechea mpaka chuo kikuu, sijui mpaka mkaoa wote siku moja. Alafu huyu hafanyi chochote, kupigia na majanga. Hii hapa jana imetoka kuletea kitimoto, imetoka kutumia na 50,000. Nimekwambia 50,000 hiyo itakusaidia siku mbili hizi. Zikiita hizi simu unapokea ipi? Zikiita hizi simu unapokea ipi? Mbona mnamsumbuaga Mungu? Mbona ujibu wewe umefanya nini? Una nini? Mungu, attention ya Mungu iende kwa nani? Mbona mnatuchanganya nyewe washirika? Na vile vile sisi hatubagui. Lakini pata picha, napokea simu yako. Kila ikiingia simu yako, baba, yani kifua hichi nasikia mbavu zinafumuka. Kila nikisikia simu za majanga. Alafu kuna simu hii nyingine inasema, baba uko wapi? Naomba twende ukaweke wakfu nyumba. Baba uko wapi? Na sadaka yangu ya moyo, yani siwezi kulala, nitumie laini ipi? Unajua simu hizi zikiingia ndo za hivyo. Kwenye moyo hapa utapokea simu gani? Hii hapa, si ndio?
Nimekukumbuka. Sio, sijasema imetuma 500,000. Huyu akikutumia, dada nimekukumbuka 3,000 ya sukari. Dada nimekukumbuka 1,000 utaweka vocha. Hii simu nyingine tangia mwaka juzi ndio inaita leo. Na hii utapokea ipi? Mungu sasa siwezi kukufanya uwe Mungu, yaani uwe malaika kwa mfano. Alafu mimi naomba. Alafu tuna watu aina hiyo mbili, utaanza kumtembelea yupi? Yaani maombi yangu vita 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 na vita na vita. Hauna vita, una uchoyo mno wewe. Wewe mchoyo sana wewe. Kama unatoa sadaka zako mbovu sana. Kuna watu wanajeuri nimewahi kuona mpaka nikasikia kulia, alafu sijui kwa nini Mungu aliruhusu nione. Juzi tu hapa, juzi kabla sijaja kanisani kwetu kanisa, nikasema Yesu ni nini Yesu? Mbona kuna watu wanajeuri na matusi kwenye madhabahu? Ni mnamheshimu mtu mkubwa. Muda wa sadaka mimi niuwe, siwezi kufanya hivyo. Buku kwenye sadaka. Kaulamba mama askofu, kaulamba. Nikasema Yesu, kwa nini mimi sisi tunaangalia sadaka za watu? Sisi hatuna huo utrafiki, si upuzi na unaangalia kama nakagua gari. Mimi na mambo yangu kibao na Mungu, mimi nikague. Si unajua haiwezekaniki. Yesu alitaka nione ili nijue shida yake inapitia wapi, changamoto zake ni wapi kabisa, nakwambia. Na hajui ana shida napitia. Nikanambia Yesu, hii shida ni nini? Nimeomba mara nyingi, Yesu nipe ufunuo. Nikamwambia Yesu, kuna maana gani? Una maana gani? Mimi siwezi kukagua sadaka, siwezi kufanya upuzi. Sisi tumeacha vyote. Tumeacha pesa, tumeacha shule zetu, tumeacha digrii zetu, tumetia kwenye dustbin, tumemwambia Yesu mbele. Kwa siwezi kukagua nani sijui 200 za watu, siwezi kukagua. Tunaenda sawa sawa eh? Sasa tufanye hizo habari za kiuni. Sisi sio wale wauni ambao baada ya kupigika na maisha wakaanza kufanya uganga na kuwatapeli watu. Sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa jina la Yesu. Tunamhubiri Yesu mzima. Amina. Amen. Amen. Kashika buku nikamwambia Yesu ni nini? Kanamwambia anipendi sana. Naongea miujiza. Ni ngumu sana kutendewa miujiza. Sasa hapa ndio nikasoma lile andiko sawa sawa. Usitutishie una imani. Wakorinto wa kwanza 13:13. Hapo imani yako inaweza isifanye kazi. Kitacho kutoa hapo kinaitwa upendo. Upendo unajua nikitafsiri upendo, nataka nitafsiri upendo. Nitafsiri upendo sasa ili nisitoe. Acha niweke. Si ndio nimetafsiri sadaka? Si ndio? Okay, nimetafsiri sadaka. Nigusa na upendo ni balance vitu moja. Upendo umebeba muda. Acha niweke hivi vitu hapa vizuri. Upendo umebeba muda. Inafanana, ni vile point unazigeuza za huko. Moja, upendo umebeba muda. Anasema yakidumu haya mawili, imani sijui nini, hii itabakia. Upendo umebeba muda. Muda unaotoa. Muda unaotoa kuwa na unayempenda. Upendo umebeba muda. Muda gani unatoa? Kuwa na unayempenda kiroho, kiimani. Tunasema tukisema unampenda Yesu, unatumia muda gani kwenye maombi? Unatumia muda gani kwenye tafakari? Unatumia muda gani kwenye kufunga? Muda unaotumia kuwa na unayempenda, utaamua upendo upo au haupo. Inawezekanaje? Kuna mtu unasema unampenda kuanzia asubuhi mpaka unalala ulimpigia mara moja. Acha utapeli wewe na uganga wa kienyeji. Upendo maana yake muda. Utatamani hata kama hakuna ndoa iliyokomaa wala changa, utatamani umpigie, umekula, tuko kwenye maombi, hakikisha basi umeishiwa nguvu. Upendo una muda unaotumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Namba 2, upendo una zawadi, kwenye mabano tunaita sadaka. Tunarudi kule kule, si unaona mambo yanageuka tena. Kuna upendo gani wewe una kazi kila siku Januari mpaka Disemba? Mke wangu nakupenda, moyo wangu wote nimekupa, upige picha, piga x-ray. Hujaleta mshikaki, hujaleta hata ubuyu wa 500, ubuyu wa 500. Siku nakuja nao umefunga. Haya baby, surprise, fumba macho wewe. Nini bwana wewe? Fumba macho twende chumbani. Wanawake wana makuu basi wanawake. Kama kuna viumbe vizuri ila nao vikivurugwa dunia itajua. Viumbe vya ajabu vizuri kudili navyo ila vikivurugika dunia hii inakuwa sio sayari ya kuishi. Usiombe wavuruge. Hawana makuu wale.
Na twende baby, surprise, surprise, fumba macho, fumba, fumbua macho baby, ubuyu. Moyo wake yani wao wa mama waache. Mpaka ukanyage, kuna nyaya zao ukizikanyaga mwenzako atafurahi. Anapiga kigeregere, asante baba, anapiga na magoti. Mimi nilikuwa naota utaniletea zawadi lini? Hahitaji cheni ya dhahabu, ukileta atashukuru zaidi. Ukileta ubuyu atashukuru. Ndio alivyo mwanamke. Tunaenda sawa sawa. Ni sky hapo. Upendo unabeba zawadi, kwenye mabano tunaita sadaka. Sadaka. Nyie watu, kwani nahubiri upendo leo hapa? Nahubiri, nataka nihubiri zawadi, mwisho nitarudi kwenye nini sijui honeymoon hapa. Hebu sio nini dinner party. Nahubiri matoleo, nahubiri sadaka na maisha ya miujiza. Jamani, amina. Niishie hapo kwa sababu ya muda wetu umekaribia kuisha sana. Naomba niongee maandiko machache. Kule tumerudi, unakumbuka kwenye sadaka, unakumbuka? Kwenye sadaka unakumbuka? Hatukuvimaliza vyote, sio? Kwenye sadaka tukuvimaliza vyote, sio eh? Sasa naomba niseme miujiza inayotokea. Naomba niguse tu kidogo kwa sababu ya muda, alafu nikampe mtu kutubu na kuomba tena jioni ya leo. Miujiza haijawahi kufungwa. Miujiza mama yake ni dhabihu au sadaka. Nianze Agano la Kale, sijui ni connection muujiza na sadaka na muujiza na sadaka na Paulo anasema ole wangu, naogopa Mungu nisiwe kuhubiri wengine nikawa kukataliwa. Sitaki hiyo mimi. Mimi akiyakoroga sihubiri. Naweza nikaja tu hapa nikivurugana na mshirika vyovyote, akili zikawa zimetibuka tu. Mimi nimewaambia wasaidizi wetu pale, wachungaji wenza, nimewaambia na wazee wangu, mkae stand by muda wowote. Naweza dakika mbili wimbo wa kuabudu naanza nikakupiga, nikaambia unahubiri neno. Kikaa na mimi ndio kosa la maisha. Nakwambia nahubiri mpaka saizi, alafu nikiona kuna vitu haviko sawa, haya mchungaji beba Biblia. Naambia acha za kwangu, twende na zako, utahubiri leo. Baba utaniua. Niliwaambia hiyo neno, bado sijamsurprise mtu na kitu kizito. Ila wale wanangu makomando nimewasurprise. Mmoja nishampigia usiku wa manane. Kesho nasimama. Baba maandalizi, nikamwambia kwani wewe ndio injili Biblia yako? Kuna neno Mungu atakupa utuhudumie, acha mbwembwe.